Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amejumuika na viongozi mbalimbali wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mamia ya wananchi katika maziko ya kaka yake Hassan Ali Mwinyi yaliyofanyika Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma
Akitoa nasaha baada ya kukamilika kwa hafla ya dua na swala, mjumbe wa maulamaa mkoa Kaskazini Unguja Sheikh Hassan Hamis Abdul Hamid aliwataka Waislamu kumwombea maghfira marehemu huyo, huku akiitaka familia kuwa na moyo wa subra.
Mtafishwa na malaika ambao wamepewa kazi hiyo ya kufisha, na kwetu sisi ndio mtarejea. Lipi la kufanya? La kufanya ni kuweza kumwombea maghfira mwenzetu, na hiyo imekuja katika sura Al-Hashr.
Marehemu Hassan Ali Mwinyi mwenye umri wa miaka 66 alifariki dunia jana usiku katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja jijini hapa alikokuwa amelazwa kwa kipindi kirefu. Maandalizi ya maziko ya marehemu Hassan yalifanyika nyumbani kwake Chukwani, mkoa Mjini Magharibi Unguja, ambapo wananchi, ndugu, jamaa pamoja na majirani walipata fursa ya kumswalia na baadaye mwili wake kusafirishwa hadi Mangapwani ambako aliswaliwa tena na hatimaye kuzikwa kwenye shamba la familia.
اذكر العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن البعث حق، وأن رؤية الله للمؤمنين حق. ونسأل الله أن تجعلك وأن يجعلنا جميعا يا أرحم الراحمين من أصحاب الجنة. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إلى ربكم تبعثون. اللهم أثبتنا يا ربي بالقول ثابت، يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت.
Naye balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia ndugu Mwadini akiwasilisha salamu kwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Mwinyi pamoja na wanafamilia, kwa niaba ya mabalozi hao alimuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu marehemu huyo.
Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu inahusu salamu za rambirambi.
Mheshimiwa Rais mstaafu, sisi mabalozi tunayowakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nje ya nchi tumepokea kwa majonzi taarifa ya kifo cha mwanao mpendwa Hassan Ali Hassan Mwinyi kilichotokea leo tarehe 31 mwezi wa 8 2022. Kwa umoja wetu tunaungana kukupa mkono wa pole wewe Mheshimiwa Rais mstaafu na familia yote ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa Mwenyezi Mungu tumetoka na kwake tutarejea. Tunamuomba amsamehe makosa yake na ampe daraja la juu katika pepo yake tukufu. Amin.
Akitoa salamu kwa niaba ya Kikosi Kazi Tanzania, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa alitoa pole kwa familia ya marehemu pamoja na kumwombea marehemu maghfira kwa Mwenyezi Mungu.
Mwinyi, pamoja na kumpa pole kaka yetu Dr. Hussein kwa kuondokewa na kakake. Ni msiba mkubwa na kikosi kazi kiko hapa Zanzibar, Unguja na Pemba takriban wiki mbili zikitekeleza majukumu ambayo waliopewa. Idha nimetumwa nizifikishe salamu hizi kwako Mheshimiwa Rais mstaafu pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, na familia kwa ujumla.
Akitoa shukrani kwa niaba ya familia ya marehemu, ndugu wa marehemu huyo Abdalla Ali Mwinyi aliwashukuru wananchi wote walioungana na familia katika msiba huo mzito wa ndugu yao.
Niaba ya familia ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote mliofika hapa leo kushiriki nasi na kumstiri kaka yetu, mtoto wetu, baba yetu, babu yetu Sheikh Hassan Ali Hassan Mwinyi. Hatuna la kuwalipeni isipokuwa Mwenyezi Mungu atatoa yote, malipo yote kwa fadhila zenu mlizozifanya.
Marehemu Hassan Ali Mwinyi mwenye umri wa miaka 66 akiwa mtoto wa pili wa familia ya Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi kutoka uzao wa mama Mtumwa Yusuf, ameacha mjane na watoto 7, wakati ambapo katika kipindi cha uhai wake aliwahi kuwa mtumishi wa umma na miongoni mwa na kuwahi kushika nyadhifa alizoshika ni pamoja na meneja wa shirika la meli Zanzibar. Viongozi mbalimbali wa kitaifa walishiriki maziko hayo akiwemo Rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Abeid Amani Karume, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Kayanza Pinda, pamoja na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Serikali ya Muungano wa Tanzania na mashehe mbalimbali. Nikiripoti kutoka mjini Zanzibar, mimi ni Hadia Hamisi wa Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.